Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Watukufu wa Islamu, ndugu kina mama, hivi sasa tunaendelea na somo letu kama kawaida yetu hapa kwenye msikiti wa Ijtimai Kidoti Markazi, na bado tukiwa tuko kwenye Suratu Nur, na leo hii tunaondokea aya ya 19 hadi aya ya 21. Ikumbukwe ya kwamba bado tuko kwenye kisa cha Mama Aisha ambacho amesingiziwa uongo wa zina na mnafiki mmoja ambaye kafa akiwa kafiri, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, wakati ambapo ameshirikiana kuieneza taarifa ya uongo pamoja na watu wa Abu Bakari ambao walikuwa na walisha, ambaye ni Hamna na Mistah. Sasa kwa vile tukio hili ni kubwa mno, limeleta aibu ambayo si ya uhakika na likamathiri sana Mtume na maswahaba zake wale waumini, na likamwathiri vile vile Mama Aisha. Kwa sababu ya tukio hili Mungu amesema mengi, na ndiyo haya ambayo tunaendelea nayo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha raufur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allaha yuzakki man yasha wallahu samiun alim. Sadaqallahu alazim. Allahu subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, innal ladhina, hakika wale ambao, yuhibbuna, wanapenda, antashia alfahishatu, uenee uovu, antashia alfahishatu, uenee uovu, fi ladhina amanu, kwa wale ambao walioamini, kwa maana asikike vibaya Mama Aisha, kadhalika Mtume mwenyewe na wale waumini. Innal ladhina, hakika wale ambao, yuhibbuna, wanapenda, antashia alfahishatu, uenee uovu, fi ladhina amanu, kwa wale ambao walioamini, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watakuwa nayo hawa adhabu yenye kuumiza hapa duniani, nayo ni kupigwa mikwaju 80 kwa sababu ya kusingizia, wal akhira, na huko akhira watakuwa nayo adhabu kwa kuingizwa motoni. Asili ya kisa ni tukio la Mama Aisha, lakini na kwa kila yule ambaye atakuwa anapenda wale watu wema wasikike vibaya, akazua jambo, yani akabuni jambo ambalo litaleta athari ima aibu kwa Muislamu ambaye hajapatapo kulifanya jambo lile, na ikawa akakusudia mtu amwaibishe yule mwenzake, basi huyo siku ya Kiyama hapa hapa duniani kama ni kusingizia kwa zina, sheria inamtaka apigwe mikwaju 80 kama hana ushahidi, lakini na kama hatotubia akhira atakwenda kukutana na adhabu ya moto. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man dhakara mra'an bishay'in laysa fihi liyuibahu, mtu ambaye atamtaja mwenzake kwa kitu ambacho hanacho, lengo ni kumtia aibu tu, habasahu Allahu fi nari jahannam, mtu huyu Mungu atakwenda kumfunga ndani ya moto wa Jahannam, hata yatia binafadi ma qalahu, mpaka alete uthibitisho wa kile ambacho kakisema na atakuwa hana. Kwa hiyo miongoni mwa makosa makubwa ni mtu kumbunia mtu jambo, na huyu hata awe ni mke mwenzako, kumbunia jambo ni jambo baya. Tumefahamiana eh? Jambo ambalo mara nyingine na mara nyingi hufanywa hili na akina mama, lakini hata akina baba. Kuna mtu mmoja alikuwa na wake wawili, halafu akaenda kambini kuvua. Aliporudi mke mkubwa akamwambia, hivyo ukikaa ujue siku zote kwenye nyumba yako ndogo linaonekana jitu huko gana dume. Nadhani hiyo lugha mshaifahamu. Linaonekana jitu huko. Anamsingizia mwenzake ili aonekane kumbe ni mzinifu. Maana kuna wakati mwanamke anashindwa na kumtunza mumewe mpaka anafika kutumia uongo. Ni sawasawa na wachezaji wa mpira kuroga na mpira mguuni haumo. Kwa hiyo na wanawake wengine huona pigo kubwa la kumpiga mwenzake na kumshinda na yeye kuwa pengine ni bora kwa mumewe ni kumsingizia yule mwenzake uongo. Sasa yule mwanamke akamwambia mumewe, hivyo ukikaa siku nyingi ilikuwa linaonekana jitu huko linaingia nyumbani kwako, yani nyumba ndogo. Yule mume bahati nzuri akajua kwamba hivi ni vitimbi vya wanawake, inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu wanawake ni vikubwa. Akamwambia, sikiliza, hata na wewe nimeambiwa sana hapa, huwa anakuja mtu tena nimetajiwa kwa jina, lakini sijaamini. Kwa hiyo na huko siamini. Akafedheheka. Tumefahamiana eh? Kaambia hata na wewe nimeambiwa nilipofika hapa huwa kuna mtu anakuja na akatajwa kwa jina, lakini sikuamini. Kwa hiyo na hilo liache lisemwe, siamini. Akakaa kimya. Sasa haikusudiwi ile mtu kumtangazia uovu na kumtia aibu ni kwa Mama Aisha pekee tu. Hii ni asili ya tukio, lakini kwa yoyote atakayekwenda na njia hiyo, basi yatakayomkutia ndiyo haya yanayotangazwa hapa. Na Mungu anasema innal ladhina, hakika wale ambao yuhibbuna, wanapenda, antashia alfahishatu, uenee uovu, kwamba wawe wanatajwa vibaya, fil ladhina amanu, kwa wale ambao walioamini, naye ni Mama Aisha na mtume mwenyewe Mama Aisha na wale waumini ambao hawakuunga mkono uvumi huu wa uongo kuwa Mama Aisha amezini. Innal ladhina, hakika wale ambao yuhibbuna, wanapenda, antashia alfahishatu, uenee uovu, fil ladhina amanu, kwa wale ambao walioamini kwamba wasikike vibaya, lahum adhabun alimun, itawapata wao adhabu iumizayo, fi dunya, hapa duniani, kwamba watapigwa mikwaju 80 kwa sababu ya kusingizia jambo kama hili na mfano wa hili, wal akhira, lakini na akhira nako watakwenda kupata adhabu kali, nayo ni moto wa Jahannam. Wallahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu anajua. Wa antum la ta'lamuna, na nyinyi hamjui.
Wanaambiwa wale waliozusha uongo wakati huo, wallahu yaalamu, Mwenyezi Mungu anajua uhakika wa mambo ulivyo, wa antum la taalamuna, na nyinyi hamujui, mnabuni tu kwamba kwa mama Aisha alivyo mtoto mdogo itakuwaje akae na mwanamme kucha nzima halafu asizini? Lazima azini. Nyinyi mnasema uongo, nyinyi ya kwenu ni dhana. Wallahu yaalamu, Mwenyezi Mungu anajua, wa antum la taalamun, na nyinyi hamjui. Kwa hiyo msijisemee ovyo mkachukua mzigo wa madhambi ambao huenda ukasababisha adhabu ya akhera, nayo ni moto mkali, na kwa hapa duniani kwa vile hamna ushahidi ni kupigwa mikwaju 80 kwa kila mmoja atakayezusha uongo huo. Tumefahamiana eh? Walaula fadlullahi, na kama sio fadhila za Mwenyezi Mungu alaikum, zilizo juu yenu nyinyi. Kwa wakati huo anakusudiwa wale jamaa waliozusha uongo huo ambao wanafadhiliwa, ni wanalishwa na Abu Bakari Siddiq, alafu anamsingizia mwanawe uovu. Walaula fadlullahi, na kama sio fadhila za Mwenyezi Mungu alaikum, zilizo juu yenu nyinyi, wa rahmatuhu, na rehema zake, wa anna Allaha, na kwamba kuwa hakika Mwenyezi Mungu raufur rahim, ni mpole tena ni mwenye kurehemu. Jawabu yake imeondoshwa, inakadiriwa angeliharakisha kuwateseni hapa hapa duniani, na wala asingelikubali toba ya mmoja kati yenu nyinyi. Na hawa walitubia, isipokuwa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, yeye hakutubia na akafa akiwa ni kafiri. Lakini wale wengine kina Mistah na kina Hamna walitubia na wakawa ni watu wazuri, lakini kinara wa uzushi ule na uvumi ule Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, yeye ni mnafiki na akafa akiwa ni kafiri. Walaula fadlullahi, na kama sio fadhila za Mwenyezi Mungu alaikum, zilizo juu yenu nyinyi, wa rahmatuhu, na rehema zake, wa anna Allaha, na kwamba kuwa hakika Mwenyezi Mungu raufur rahim, ni mpole tena ni mwenye rehma, yani ni mwenye huruma. Jawabu inakadiriwa angeliharakisha kuwaadhibuni nyinyi kwa sababu ya uzushi huo. Tumefahamiana hapo eh? Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitani, msifuate mwenendo wa shaitani. Hatua za shaitani, yani mwenendo wa shaitani ni zile njia anazowapambia watu ni njia za maasi anazowapambia watu, na wakaona jambo hili ni zuri. Pengine hata ukikatazwa unaweza ukahisi kwamba labda anayekukataza na kuonea hajakupenda. Kuna mtu mmoja alikatazwa usizini, akasema mnanionea choyo. Tumefahamiana eh? Kuna mtu mmoja alikatazwa usizini, akasema mnanionea choyo, hati ile kuzini kupata dhambi ndo anaonewa choyo. Sasa ni njia ya sheitani uzinifu, lakini sheitani anampambia mtu njia hii anaiona nzuri. Wakati mtu atakayeondoka duniani hajapatapo kuzini, ana ahadi ya kwenda kulipwa pepo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumza na vijana wa Kikureishi na akawaambia, ya shababa Quraish, enyi vijana wa Kikureishi nyi, ihfadhu furujakum la taznu, zihifadhini tupu zenu msizini. Fa inna man hafidha farjahu falahu aljanna, kwa sababu mtu atakayehifadhi uchi wake akaondoka duniani hajapatapo kuzini, zawadi yake ni pepo. Au kwa riwaya nyingine akaambia kwamba ihfadhu furujakum la taznu, Kwa maana la taznu ihfadhu furujakum, msizini vijana nyie, zihifadhini tupu zenu. Fa inna man hafidha shababahu falahu aljanna, kwa sababu mtu atakayeulinda ujana wake na akaondoka duniani hajapatapo kuzini, zawadi yake ni pepo. Sasa sheitani yeye huwapambia watu yale mambo mabaya wakayaona mazuri. Unaweza ukakatazwa wewe kwamba uvae hijabu na ukaona hujapendelewa kheri, kila wakati mabaibui tu, lakini kuna wakati unahisi uachiliwe, uvae kijora sijui dude gani nini dira lile, utembee huko uonekane na we ni mtu mzuri, una kiuno, una kifua, una matiti yaliyosimama, shingo yako iko hivi, unapenda uonekane hivyo. Lakini hayo ni mapambo ya shetani, anakupambia hili jambo ulione ni zuri, kumbe ni baya. Lakini yawezekana wewe, yawezekana una shughuli yako ya harusi ukakataza vya kutosha, usipige ngoma, usifanye hivi, lakini ukamuona yule anayekutakia mazuri ni mbaya, itakuwaje sijui harusi iwe kama msiba, hapa tutapiga ngoma liwalo na liwe. Yote haya husemwa na watu wakiwemo kina mama, na huona kwamba labda ile kucheza usiku, kutukana, kucheza magarini ni jambo zuri. Mtu anajaza matusi kwenye mdomo wake, wakati ambapo Qur'ani ana utata, lakini kwa matusi ana ufaswaha. Lakini kwa Qur'ani ana utata, hanyoshi maneno, lakini kwa matusi, kwa sababu ndiyo aliyofadhilisha, kapambiwa na sheitani maasi ayaone kuwa ndiyo mazuri, anatukana vya kutosha, tena kwa ujazo wa maneno yale matusi yake. Sasa Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitani, musifuate mwenendo wa kishaitani. Na tayari tumetambulishwa sisi kwamba inna shaitana lakum aduwa, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi muoneni, yani mfanyeni kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu, hakika si jambo jingine sheitani analiita kundi lake, liyakunu min ashabi sairi, ili wawe ni wengi katika watu wa motoni. Sasa Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitani, msifuate mwenendo wa kishaitani. Hatua za kishaitani ni mwenendo wa shaitani, ni zile njia anazowapambia watu yale mabaya wakayaona mazuri na yale mazuri wakayaona mabaya. Chukueni mfano hapa, tungelitangaza anakuja mtu kuimba nyimbo ya tarabu, nyimbo hizo za mananda, basi pangelikuwa na sura nyingine. Lakini ni nani hajui miongoni mwetu kwamba siku ya leo na siku nyingine kwamba hapa panakuwepo darsa? Utawaona watu wengi shetani kawapambia lile zuri kuliona baya na lile baya kuliona zuri, jambo ambalo tumekatazwa sisi. Lakini shetani tumemfanya ni kama kaka kwetu, ni kama mume, ni kama mke kwetu, kwa maana tumemfanya ni mtu rafiki tena wa karibu sana, kwamba yale mabaya anatuonyeshea kuwa ndiyo mazuri na yale mazuri anatuonyeshea kuwa ndiyo mabaya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitani, msifuate mwenendo wa kishaitani. Mwenendo wa shaitani ni upi? Ni ile kukupambia zuri ukaliona baya na baya ukaliona zuri. Na hili huwa linasababishwa pia na ujinga, kwa sababu ujinga ni kitu hatari sana. Ujinga humwonyesha mtu lile zuri kuwa ndilo baya na baya likawa ni zuri, na lile lenye ukamilifu basi ujinga humwonyeshea mtu kwamba hili ndilo lina kasoro, na lile lenye kasoro ujinga humwonyeshea mtu kwamba hili ndiyo kamili.
Sasa Mungu anaendelea kusema, waman yattabi khutuwati shaitani, na yule mwenye kufuata mwenendo wa kishaitani, fa innahu, basi hakika huyo shaitani amjue, yaamuru bil fahshai, anaamrisha watu wafanye mabaya yakiwemo ya zina, wal munkari, na mabaya mengine ikiwemo hilo kumsingizia zinaa mtu ambaye si mzinifu. Waman yattabi khutuwati shaitani, na yule mwenye kufuata mwenendo wa kishaitani, kiasi ambacho lile zuri akaliona ndiyo baya, baya ndiyo zuri, basi ajue fa innahu, basi hakika huyo shaitani yaamuru bil fahshai, anawaamrisha watu wafanye machafu ya zina, ndiyo shabaha yake, wal munkari, na mabaya mengine, waiache sheria, wamuasi Mungu, wafanye mabaya kinyume na kufanya mema. Tunafahamiana vizuri. Walaula fadlullahi, na kama sio fadhila za Mwenyezi Mungu, alaikum, zilizo juu yenu nyinyi watu mliomsingizia Aisha kuwa mezini, lakini na hata yule ambaye atafanya mabaya mengine mfano huu. Walaula fadlullahi, na kama sio fadhila za Mwenyezi Mungu, alaikum, zilizo juu yenu nyinyi, wa rahmatuhu, na rehema zake, kwamba Mungu ana huruma kwa viumbe vyake, ma zaka minkum min ahadin, asingelitakasika yoyote kati yenu nyinyi kwa yale mliyoyasema ambayo ni mabaya kabisa pasina ushahidi. Walaula fadlullahi, na kama sio fadhila za Mwenyezi Mungu, alaikum, zilizo juu yenu nyinyi, wa rahmatuhu, na rehema zake, rehema kwa maana ya huruma, ma zaka minkum min ahadin, asingelitakasika kati yenu nyinyi mtu yoyote, abada, milele. Lakini kwa bahati nzuri, walakinna Allaha, lakini Mwenyezi Mungu, yuzaki man yashau, humtakasa mtakiyaye. Walitubia hawa wengine wote isipokuwa Abdullah ibn Ubayya ibn Saluli. Ilipitishwa hukumu ya kisheria, lakini vile vile wakatubia kwa Mola wao na Mungu akawasamehe na akawatakasa kutokana na yote madhambi walioyapata kupitia uvumi ule. Walaula fadlullahi, na kama siyo fadhila za Mwenyezi Mungu, alaikum, zilizo juu yenu nyinyi, kwamba Mungu ana fadhila nyingi kwenu nyinyi, ana ihsani nyingi, wa rahmatuhu, na rehema zake, yani huruma zake kwa yule mwenye kutubia, ma zaka minkum min ahadin, asingeli takasika kati yenu nyinyi yoyote yule. Mfahamiana hapo eh? Abada, milele, hata angelitubia Mungu asingelikubali toba yake, lakini kwa sababu ya fadhila zake na huruma zake juu ya viumbe wake, anayetubia na msamehe, basi amewasamehe. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu, yuzaki man yashau, humtakasa amtakiyaye. Wallahu samiun alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia kwa yale mnayoyasema. Kila mtu atakwenda kumlipa kwa lile alisemalo. Alim, tena ni mwenye kujua nini umekikusudia wakati unaposema yale unayoyasema. Wallahu samiun alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia sana, tena ni mwenye kujua sana. Anasikia nini mnayoyasema na anajua yale makusudio yenu kwa usemi ule. Hapa tutaweka bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina, hakika wale ambao, yuhibbuna, wanapenda, antashia alfahishatu, uenee uovu, fil ladhina amanu, kwa wale ambao walioamini, wasikike vibaya, wapate aibu, kwa lugha yetu ni kuwapaka tope. Lahum adhabun alimun, watakuwa nayo hawa adhabu iumisayo, fi dunya, hapa duniani kwa kupigwa mikwaju 80, wal akhira, na huko akhira kwa kwenda kuingizwa ndani ya moto mkali. Wallahu yaalamu, Mwenyezi Mungu anajua. Wa antum la taalamun, na nyinyi hamjui, nyinyi mnajisemea ovyo tu. Anajua Mungu kuwa Aisha hajazini, nyinyi mnasema amezini. Ni nani mkweli?
Wallahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu anajua, wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamujui. Walaula fadlullahi, na kama sio fadhila za Mwenyezi Mungu, alaikum, zilizo juu yenu nyinyi, wa rahmatuhu, na rehema zake, wa anna Allaha, na kuwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, raufur rahim, ni mpole tena ni mwenye kurehemu. Jawabu yake nini? Angeliharakisha kuwateseni hapa hapa duniani mara tu baada ya kusema, na wala asingeli kubali toba zenu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitani, musifuate mwenendo wa shaitani. Na mmoja katika mwenendo wa shaitani ni kule ambapo ni pale ambapo anawatakia mabaya wale walioamini kwa kushirikiana na wale wabaya ili wapate aibu. La tattabi'u khutuwati shaitani, musifuate mwenendo wa shaitani, kwa sababu yeye lile baya ndo anawapambieni mnaliona zuri, na lile zuri mtaliona kuwa ni baya. Mfahamiana? Waman yattabi khutuwati shaitani, na yule mwenye kufuata mwenendo wa shaitani, fa innahu, basi hakika ya shaitani amtambue, yaamuru bil fahshai, anawaamrisha watu kufanya machafu ya zina, wal munkari, na mabaya mengine, likiwemo hilo la kumsingizia, yarhamukillah, likiwemo hilo baya la kumsingizia Mama Aisha kuwa amezini, wal munkari, na mabaya mengine, na anawashawishi watu ili wamfuate, kundi lake liwe ni kubwa siku ya Kiyama kwa kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Waman yattabi khutuwati shaitani, na yule mwenye kufuata mwenendo wa kishaitani, fa innahu, basi hakika ya shaitani, ya'muru bilfahshai, yanaamrisha watu kufanya machafu ya zina, walmunkari, na mabaya mengine. Walaula fadlullahi, na kama sio fadhila za Mwenyezi Mungu, alaikum, zilizo juu yenu nyinyi, kwamba Mungu anawapendeni, wa rahmatuhu, na rehema zake, kwamba Mungu anawarehemuni anawahurumieni, ma zaka minkum min ahadin abada, asingeli takasika yoyote kati yenu nyinyi milele. Walakinna Allaha, lakini Mwenyezi Mungu, yuzaki man yashau, humtakasa mtakiaye. Kwa vile karejea kwake akatubia kisawasawa ni kikwelikweli, basi Mungu humsamehe, haangalii ni kwa kiasi gani lile kosa lake lilikuwa ni kubwa. Wallahu samiun alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia yale muyasemayo. Wallahu samiun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia yale muyasemayo. Alimun, tena ni mwenye kujua makusudio ya yale mnayoyasema. Kwa hiyo kwa leo hii, kwa muda huu tutaweka hapa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku ufahamu uliokuwa ni mzuri, na aturuzuki kufanya amali njema, na tusije tukafanya mfano wa hivi walivyofanya hawa kwa kumsingizia Mama Aisha wala kuwasingizia wengine juu ya suali la zina. Ama yule mtu akiwa ni mzinifu hupigwi mikwaju, lakini utakuwa umepata madhambi. Tujalie mtu mzinifu kasema fulani amezini, kwa vile ni mzinifu mzoefu, si wa kujificha, ile itakuwa umepata dhambi nyingine, lakini hupigwi mikwaju. Lakini utapigwa mikwaju 80, na kama hujapigwa una kesi hiyo, labda utubie kweli kweli. Yule mtu ambaye si mzinifu, hana mawazo yale, ukakusudia umtie aibu, ukakusudia umtie aibu mwenzako, pengine ni mke mwenza, mtu tu umemchukia, ili asikike vibaya, basi wewe utakuwa ni sawa sawa na huyu Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, kwa sababu ya kuzusha uvumi huu mkubwa ambao ulimpa wakati mgumu Mtume, ukampa wakati mgumu Mama Aisha, Ukawapa wakati mgumu wazazi wake, ukawapa wakati mgumu wale wote ambao hawajaamini tukio hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.